Ninajua kuna wakati tunaonewa, unakuta ng'ombe wako wako pembeni na hifadhi, wanaswagwa, wanaingizwa kwenye hifadhi. Nimesema nazungumza na mwenzangu wa maliasili na utalii na kumwambia huo mtindo tuwasake watu wako, kwa sababu wenye tabia hiyo sio watu wa ufugaji, ni watu wa maliasili na utalii. Hao tunaanza kuwasaka mmoja mmoja, maeneo yote wanapokaa karibu na wafugaji, tunaanza kuwasaka, tutawabaini tu, tutawajua wale wote watafukuzwa kazi. So wanachokifanya ni kitendo cha kiharamu, ni ufisadi ule. We mtu ana ng'ombe wake mahali, unasema sasa leo kwa sababu sina hela, unaenda unamtisha mchungaji anakimbia kwa sababu wewe una bunduki, halafu unaswaga ng'ombe wanaingia kwenye hifadhi. Tunazungumza na mwenzangu wa maliasili na utalii, tukomeshe hiyo hali, tabia mbaya ya watumishi wa serikali wanaofanya hivyo vitendo, na tutawabaini. Tumeshaanza kupata taarifa zao. Hatutakubali utaratibu huo uendelee, kwa sababu ndio utaratibu unaotupa mgogoro wa mfugaji na hifadhi. Watu mwingine wafugaji wetu wanaelewa kabisa kwamba hili ni eneo la hifadhi, hawezi kupeleka ng'ombe kule, lakini akipeleka tu karibu karibu pale inakuwa tabu. Kwa nini? Hapana. La pili, ninawaelekeza NALCO wana mifugo ya serikali, ng'ombe, mbuzi, kondoo na aina nyingine, wafanye sensa ya mifugo yote iliyoko kwenye ranchi zetu zote. Kama ranchi zote 14 zina mifugo, basi wafanye sensa, watupatie kiwango cha kifo, kiwango cha kuzaana, kiwango kile wanachochinja, na tujue mifugo kwa aina iko mingapi kwenye kila ranchi yetu. Na hii nataka lifanyike haraka iwezekanavyo, halafu nikipata hizo taarifa sisi tufuatilie kuona kinachoendelea huko ndani ya NALCO. Mpaka Jumatano wiki ijayo, naamini NALCO mnaweza mkafanya hiyo kazi kakamilika. Maana haya sio mahesabu mapya, mnayo. Na naomba sana katibu mkuu anayeshughulikia mifugo afuatilie jambo hili. Jumatano wiki ijayo tupate hii taarifa, halafu tuweze kufuatilia kinachofanyika kwenye kila ranchi tulizo nazo hapa nchini. Tunataka sasa rasilimali hii ya mifugo ilinufaishe taifa, inufaishe serikali, inufaishe wananchi hawa.
Toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kwa sababu imewajali sana, imewazingatia sana, na wewe umewazingatia kuliko wote waliokutangulia. Kufanya ziara kwa siku mbili ukatenga muda wako na huku bunge inaendelea, sio jambo dogo. Hii ni kwa namna gani serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba mifugo ni uchumi wa taifa letu, lakini uchumi usababishe kuweko na amani katika maeneo yetu.
Kwa kweli tuna matatizo makubwa sana ya wanyamapori, sio matatizo tu, na hatari za maisha ya watu. Na tungeshukuru sana kama wizara yako ingeshirikiana na wizara husika ili pakawepo mpango mkakati maalum wa kuona ni jinsi gani wafugaji na wakulima wa hapa wanaweza wakapunguziwa madhara sasa yanayotokana na wanyamapori. Wanakuja na ni hatari, kwa hiyo tungekuomba hilo nalo ulitizame.
Naji enorkipieu.
Anasema mimi niliyosimama hapa nimeshachinja ng'ombe nani mbuzi 200 kwa ajili ya ugonjwa wa mapafu.
Metaa keetuo naari ildakitarini kuna olong'i oetuo tiatua enda wiki tenewueji oetuo aaya osarge.
Anasema kuna madaktari waliokuja wiki iliyopita wakachukua damu kwa ajili ya kwenda kupima
Lena opis enewueji.
wa hapa.
Metaa mamus naaji tenikitum doi iltung'anak likinchiraki lijo ntae aya pee tenetii olchani nkuapi naalakua nipuopuo ayaki iyiok toontekei amu iting'ito ntokitin.
Anasema kwa sababu hiyo tunashukuru kwa sababu wamekuja, na sasa tunaomba kwamba hata madawa kama yako mbali, Hata nchi za mbali mtuletee hata kwa ndege, kwa sababu tunaisha.
Ore taa paing'ua inewueji nalotu enewueji toi nikinchirita enewueji orbae loonkujit.
Anasema nikiachana na hilo nakuja sehemu ile ya majani.
Kiomon intae ina amu etagolo naa taata, etagolo ena mali.